Ladies first. Sijui Kiingereza, ndio maana narudia rudia tu. Kwa wale wanaojua Kiingereza wanifanya makosa. Sheri boss, wewe mwalimu. Ladies first. Sawa sawa, nimekosea? Mimi sasa darasa la saba la Miembeni. Mwanamke kwanza. Na nazungumza maneno haya kabla sijaanza maudhui yangu. Abuk. Sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazazi wangu wako hai wote, nani nimfanyie wema kwanza, wa kumwangalia kwanza na kumpetipeti kwanza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba, ummuk, mama yako. Akamuuliza tena, kisha nani? Aambiwa tena na Mtume, ummuk, kisha mama yako tena. Amuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nani? Aambiwa tena na Mtume, thumma ummuk, kisha mama yako. Mara tatu. Auliza tena, kisha nani? Ndio aambiwa na Mtume, thumma abuk, kisha baba yako. Nani atakuja kukwambia wewe ladies first kwamba akawa anakuelewa zaidi wewe kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na wao waliokuja kusema hivyo wamekuja, Mtume kashaondoka siku nyingi. Mwanamke sio wa kumchezea, lakini kwa wanavyojiweka ndio maana wanachezewa maskini. Lakini mwanamke sio kuchezewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali na sahaba, qila Umar bin Khattab au Amr bin al-As, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ilaik, katika watu ni nani ambaye unampenda zaidi? Mtume hakuangalia huko kupepesa wala nini, pale pale akasema Aisha, hakusema Fatima. Fatima yupo na masahaba wako waliojitolea mali zao, waliomlinda Mtume, baba yake yupo Aisha, lakini hakutaja babake. Man ahabbu nnasi ilaika ya Rasulullah, qala Aisha. Moja kwa moja alimtaja mwana kike wa Aisha. Wakundamba kwa sababu wataka nini we mwanamke? Nani akuletee akwambie wewe ndio nambari 1, wewe ndio nini zaidi ya dini yako ya Kiislamu? Si hayo tu, Muislamu wa kwanza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni nani Mtume alipoletewa Uislamu ule aliyesilimu wa kwanza ni nani? Kina mama wamezaliwa. Ni nani? Ni Khadija. Hakuna cha Abubakar, hakuna cha nani. Muislamu wa kwanza, maana Uislamu ulikuja nyumbani kwa Khadija. Wa kwanza ni Khadija, ni mwanamke huyo. Hisabu vipengele hivi. Alafu nakuja kufanya marudio. Safari fanya nyumba kiwacha kufanya marudio mimi basi. Haya, si hayo tu. Shahidi wa kwanza katika Uislamu ni nani? Shahidi wa kwanza, mashahidi ambao wazungumzia Mwenyezi Mungu kweli kweli, wataingia peponi bila ya hisabu. Na mpaka Mtume akasema hawa wakizikwa wazikwe na damu zao, wasioshwe. Shahidi wa kwanza ni mwanamke jamani, katika Uislamu. Mwanamke huyo. Haya, maprofesa, mashehe, watu wenye akili nyingi, watu wenye hekima kubwa wanasema al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni shule, sio baba. Wataka nini mwanamke wewe? Haya, jingine, mwanamke akitaka aweza. Mwanamke akitaka, sio akiwezeshwa. Hakuna mtu mshenzi katika dunia hii, katika watu waliopita kama Firauni. Hata Ibilisi pia hakusema maneno mabaya wala jambo baya zaidi kuliko maneno aliyosema Firauni. Ibilisi hakuwahi kusema yeye ni Mungu, lakini Firauni alisema, hakusema? Alisema. Turudi katika Ya surati Naziat alisema qala ana rabbukumul a'la, lakini pamoja na ushenzi wake kazungumzwa sana kwenye Qur'ani na Allah. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Huyu ni Firauna. Firauna alisema yeye ndiye Mungu. Allah akamsifia Firauna akasema mwenye askari wengi. Hakuna alimsifia mwenye askari wengi zaidi, tena askari wa shenzi. Allah katika sura al-Baqara anasema kumbukeni, anawaambia Bani Israili, tulipowaokoa nyinyi na adhabu ya Firauna, anawachinja watoto wenu wa kiume, anawaacha wa kike, kwa sababu aliambiwa atazaliwa mtoto wa kiume, akishakuwa mtoto huyo basi wewe umekwisha, ufalme wako umeanguka. Kila mwanamke mwenye mimba akaandikwa na miezi mingapi nini, mwezi umefika wa kuzaa, askari wa Firauni akubali, akimzaa mtoto wa kiume anachinjwa. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana kina mama aujuaye ni mzazi. Wewe pita leba tusikilize kizaazaa chake, huyu asema Yesu, huyu asema ya Allah, huyu yani mauti haya hapa. Alafu mtu anajifungua tu pale ndio oh, alhamdulillah, mtoto anachinjwa. Firauni. Lakini aliwekwa mkononi na Asia. Aliwekwa mkononi na nani? Asia bintu Muzahim. Musa kalelewa nyumbani kwa Firauna. Firauna kila akisema ndio huyu bwana, huyu mbona alifanya vituko, tumchinje huyu. Ambia tuliza bole wewe mwanamume, tusimchinje huyu. Kwanza hatuna mtoto wenda akawa akatufaa. Wewe wafikiri angekubali tu Firauna kwa maneno yao tu? Kuna vitu kafanyiwa na Asia, mpaka analosema Asia Firauna anakubali. Firauna akamkataa Mtume Musa alayhi salam, katumwa na Allah, lakini kamsikiliza Asia. Yote haya ni mwanamke. Kwa hiyo ninachotaka kukisema kwenu kina mama, nataka kwanza, kabla sijaingia kwenye mada yangu, mwanamke ajitambue yeye ni nani, yeye ni nani. Haya yote niliyoyataja hapa, ushapata pata ile chembe chembe kwamba wewe ni nani. Na sisi Waswahili tunasema nani kama nani kama nani kama mama. Kuna mwingine hapa kashamka mpaka saizi hata kumpigia simu mamake akamwambia mama salamu alaykum bado, lakini mashosti watano kashapigia simu. Mwingine ana wiki nzima apigia simu mashosti tu, lakini mamake hata kumpigia simu mama salamu alaykum, umeamkaje, bado. Sio mada yetu hiyo. Sasa jitambue, limadha khuliqatil mar'a, kwa nini mwanamke ameumbwa? Arif nafsak, inatakiwa ujitambue, kwa nini mwanamke ameumbwa. Hapa kuna majawabu mawili, kuna jawabu khas, kuna jawabu naam. Kuna jawabu la moja kwa moja la kiujumla, alafu kuna jawabu maalum. Jawabu la kiujumla ni aya yake Allah, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, yaani ni kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah kama alivyoumbwa mwanamume, kama walivyoumbwa majini wa kiume na wa kike. Lakini hili jawabu am, yani la ujumla. Alafu kuna jawabu khas, na ndilo tunalolikusudia. Limadha khuliqat almar'a, kwa nini mwanamke ameumbwa? Jawabu khas tunapata kwenye hiki kisa kifupi, alafu tutaleta na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pasikilize vizuri, alafu uangalie unayoyafanya huko nyumbani yanaendana na haya, kwa sababu tuko na wanawake, tunazungumza na wanawake, tukiwepo na kina baba tunazungumza na kina baba, tunawapa ya kwao, tunawakumbusha. Hakuna kukomoana wala kuambiana maneno, tunakumbushana, tumeambiwa tukumbushane. Adamu alayhi salam ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa, mwanadamu wa kwanza. Alipoumbwa na Allah akatiwa peponi, akawa anazunguka peponi, kuna kila kitu. Lakini pamoja na yote hayo, Adam alikuwa hana raha, alikuwa akisikia kivuvu. Kivuvu ni upweke. Allah alilijua hilo, akamtia usingizi Adam. Katika usingizi wake akamuumba mwanamke kutokana na kibavu chake Adam cha juu kilichopinda hiki, akamuumba mwanamke. Adam akaamka. Alipoamka akamuona mtu, akamuuliza man ant, wewe ni nani? Yule mtu akajibu alivyokuwa fasaha, hakuna maneno marefu. Wajua majibu mafupi ndiyo mazuri, yamepangiliwa. Anamwambia ana mraa, mimi ni mwanamke. Man ant, nani wewe? Anajibu yule mwanamke asema ana mraa, mimi ni mwanamke, mimi ni mwana wa kike. Akamuuliza tena, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Kwa nini umeumbwa? Mimi Adam nimeumba, habari zangu ziko wazi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima ila akhir al-aya. Nimeumba kusimamia mambo ya Allah. Haya, na wewe mwanamke umeumba kwa ajili gani? Sikiliza maneno ya mwanamke. Yaani hapa lete picha kwamba wanaouliza ni wanaume na wanaojibu ni wanawake. Ena. Walima khuliqti, kwa nini umeumbwa wewe mwanamke? Majibu yakaja mafupi vile vile, litaskuna ilayya, mimi nimeumbwa ili utulizane kwangu, kwa sababu hujatulia. Mwanamke ameumbwa ili mwanamume atulizane kwake. Kina mama, mmejitambua? Kwa nini mmeumbwa? Jamani, msinune, tuulizane, mmejitambua? Kwa nini mmeumbwa? Mwanamke yule mama yetu Hawa asema, wewe Adam, mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu. Khuliqatil mar'atu liinasi rajul, mwanamke ameumbwa ili amliwaze mwanamume, amtulize mwanamume, ili upate kutulizana vizuri. Sasa twende katika Surat Al-A'raf aya ya 189. Ndio mje mkasema Baba Kiwasha kasema yeye, huyo Allah aliyekuumba wewe akakupa uhai, sasa hivi uko kwenye dunia yake, umekaa juu ya ardhi yake. Anasema hivi Suratul A'raf aya ya 189, kitu kama hicho. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Khalas, intaha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaumba nyinyi binadamu kutokana na nafsi hii moja ambayo ni Adam, na akaiumbia nafsi hiyo mkewe. Yani Allah akamuumbia Adam mke wake ambaye ni Hawa. Kwa nini amemuumba Hawa? Allah anamaliza mwenyewe, liyaskuna ilaiha, ili Adam atulizane kwa Hawa. Wanaume wanatulizana majumbani, na kama hawatulii kosa ni la nani? Hapo chacha. Kina mama tuko pamoja? Sheikh kina mama watazama. Lazima tuwekee wazi mambo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema. Baada ya kumuumba mwanamke akamfanya kwamba ndio tulizo la mume. Na ni kweli katika dunia hii mwanamume hata awe na kitu gani, awe na magari, awe na pesa, awe na kila kitu, lakini kama hana mwanamke ndani, mambo bado. Lakini mwanaume huyu huyu yawezekana asiwe na magari, asiwe na pesa, asiwe na chochote, lakini ana mwana wa kike anayemliwaza. Basi ukamwona mwanaume amwaga shavu, tumbo la shuka, mwana wa kike tu anakula bamia, mchicha tu, hana nyama pengine mpaka siku ya Maulidi, lakini mtu ananenepa, yuko vizuri, ni mwanamke mmoja tu peke yake. Hasa Allah kuonyesha kwamba nyinyi Amewafanya kuwa ni tulizo la wanaume, wanaume watulie kwenu, amewaumba tofauti na wanaume. Nitauliza swali, ninaposema mtoto namba 8, mtoto namba 8 ni wa kike ni wa kiume? Kina mama, sio haramu kwenu kusema hapa, na mhadhara ni wenu nyinyi, sio akina baba huu. Sisi tumekuja kwa ajili yenu. Mtoto namba 8 ni nani? Wa kike wa kiume? Wa kike. Amesifiwa akiambani mtoto namba 8, au amedharauliwa? Mtoto wako wa kiume akiambiwa mwana wa kiume ni Mahmudu, mtoto namba 8 yule, utajisikiaje? Utajisikiaje? Mtu sio kwamba mshenzi huna adabu, kamwambia dada yako paka mwenyewe. Lakini yule mwana wa kike yule Shamsi yule mtoto namba 8 yule, waona raha wanao amezaa mtoto namba 8. Namba 8, Allah hakumuomba mtoto wa kiume mtoto namba 8, kamuomba mtoto wa kike mtoto namba 8 ili mume apate kutulizana, aifurahie namba 8. Allah amempa mwanamke vitu arriqatu wanuuma fi sauti wal malbas, kwa ajili ya kumtuliza mume. Mwanamke amefanywa, amepewa usoft katika sauti na mpapaso. Naam. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyu ni Allah. Almuhimu wanaume watulizane. Mtoto wa kike kaumbwa na Allah, yuko soft, na hao ndio wanaotakiwa na wanaume. So mtoto bouncer kama bouncer hatakiwi na mume. Kwa hiyo Mungu akamweka akampa soft fi sauti, katika sauti. Mwanamke sauti yake nyororo, mpaka Allah ameikataza, wala tahdhana bilqawli fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, msilegeze sauti zenu wanawake nyinyi kwa wanaume. Watakuwa na sijui watapata kitu gani wale ambao nyoyo zao zina ugonjwa. Sauti yako atakiwa uilegeze kwa mumeo. Lakini leo mtu akiitwa binti Muhammad, baada ya kumlegezea sauti mumewe, mtu aitikia kama dume, shahada wewe, kwa nini mnafanya hivi? Hivi ni vitu mmepewa na Allah ili muwatulize wanaume zenu. Na mwili wa mwanamke umekuwa kama malfufa, kama vile kabichi na chambulika. Allah amekuweka hivyo. Lakini mtu akiguswa nyumbani na mumewe, kakauka kama shoti ya umeme. Sehemu ya kuvinyuka hafinyuki, sehemu ya bwana ni mchana, tusizungumze sana, mambo yangu ni saa 3. Sheikh Musa ataendelea. Wanawake mmejitambua, eh? Naingia kwenye maudhui yangu. Nataka ujitambue wewe umeletwa hapa kwa ajili ya nini? Kwa nini mume hatulii nyumbani? Usimtafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Twende kwenye taasisi, ndio tutagusa kidogo, maana tukiwapa maneno mengi hawa makapu watatoroka. Tutakao wachukue vitu wakitoka hapa leo leo, kina baba sheheni waseme kweli, mke wangu sikukosea kukupa ruksa uende kwenye kongamano la Sheikh Isa Kamba. Naam, alhayatu zawjia sharikatu baina zawjayn ra'su maluha au ra'su maliha alhubbu. Sheikh, maiki hizo tutafutia za kuweka hapa bwana. Hapa tunasumbuka hatujimwagi. Hapa kuna watu wazito leo. Kuna nani yule katibu mkuu? Katibu mkuu wa kina mama Tanzania. Mtu mzito, takiwa mtu usimame uzungumze vizuri hapa. Nataka ujumbe ufike kwa katibu mkuu au ufikishe kwa kina mama. Maisha ya ndoa ni shirika, ni kampuni, au tunaweza kusema maisha ya ndoa tunaleta tashbihi, ni kama vile shirika. Mtaji wake maisha ya ndoa sio pesa, mtaji wake ni love, malove, yani mahaba. Jamani, sikilizeni vizuri, siongei sana mimi sasa hivi nitakaa. Maisha ya ndoa, niendelee. Maisha ya ndoa ni shirika, shirika ambalo mtaji wake Ni mahaba na upendo. Lakini mashirika mengine tunavyojua mtaji wake ni fedha, yanaendeshwa kwa fedha. Lakini maisha ya ndoa ni shirika ambalo haliendeshwi kwa fedha. Mwanamke akimpenda mwanamume kwa sababu ya fedha amdanganya, ni mapenzi feki, sio mapenzi kweli kweli. Kwa hiyo maisha ya ndoa ni shirika ambalo linaendeshwa kwa upendo. I love you, I love you too. Mimi nimekuzimia, mimi nimeozeana kwako. Hayo ndio mambo yanayokwenda, sio fedha. Walhubbu yaj'alu hadhihi sharika qawamaha at-tadhiya wal-afu wat-tasamuh. Huu upendo huu ambao ndio fedha, ndio fedha za rasilimali, ndio mtaji wa kuendesha taasisi au shirika ili ambalo ndio la ndoa. Huu upendo unalifanya ili shirika lisimame. Kusimama kwake kunatokana na kitu gani? Kujitolea, kusamehe na kusameheana. Ukimpenda mtu utajitolea wewe kumfanyia mambo, na ukimpenda mtu utamsamehe, na ukimpenda mtu utakubali pia kusamehe. Lakini mtu kama humpendi hutomsamehe. Upendo ukiwepo, utajitolea kumfanyia kila kitu, utamuogesha, utamlisha, utamkata kucha, utamkata ndevu, akilia na wewe utalia, akicheka na wewe utacheka, kwa sababu wampenda. Hizi ndio fedha za kuendesha shirika ambalo ni ndoa. Alhubbu, mahaba. Sasa sijui mahaba yapo hapa nyumbani, watu wamekaa tu kama alivyogusa shekhe mmoja au shekhe wangu. Upendo, watu wapendane wote ni kitu kimoja, na mwanamke na mwanaume ni kitu kimoja, kwa sababu mwanamke anatokana na mwanamume, ameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamume. Kwa hiyo mume hawezi kuwa hivi hivi mpaka kile kibavu chake kirudi kiwe hapa, ndio mambo yanakuwa mazuri. Na ndio maana Adam naye akaletewa kile kitu. Sasa mshirika ambaye ni mke na mume ndio wenye hii taasisi, ndio wenye hili shirika, anatakiwa mwanamke akiingia kwenye taasisi ya ndoa, anatakiwa mwanamume akiingia kwenye taasisi ya ndoa, jambo la kwanza, awal amri, jambo la kwanza ambalo anatakiwa alizingatie na kuliweka machoni kwake ni wajibi, wajibi kabla an yabhatha an haki haki. Jambo la kwanza ukiingia kwenye ndoa, asema wajibu wangu. Maneno ya Mheshimiwa marehemu Magufuli, hapa kazi tu. Ukiingia kwenye ndoa, maneno yako ni hapa kazi tu, nitekeleze wajibu wangu, awe mume awe mke, kabla hujafanya nini, hujadai haki yako. Hakuna haki kabla ya nini? Ya wajibu. Na mwanamume naye aseme wajibi, wajibi kabla hajataka haki yake. Sijui naeleweka sheria hii. Kwa hiyo kama mwanamke uko ndani ya ndoa, hata kama ni jikoni, wajibu wako, hata kama ni jikoni utekeleze wajibu wa watu. Sijui mmenipata? Mzee akisema hata kama jikoni, Mama Abdallah nitakamma, njoo baba mma hili hapa, sio mimi napika vitumbua, mimi na wajibi, wajibi ndio tutafika. Are we together? Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja kina mama. Yaani wala mimi sijapata raha. Juzi nimeenda Ngerengere, wale kina mama tena watu wazima, old is gold. Wazungumza yani wakufanya yani wewe uzidi kuongea. Kina mama mpo? Tupo baba, ongea mwana wetu. Sasa nyinyi hapa wengi wadogo wadogo, lakini mmeshangaa shangaa. Lazima mtufanye tupate ile nani ya kuongea. Mambo ni huku na huku babu. Jamani, hapa pana mtu mkubwa, pana katibu mkuu hapa. Msituache tukasema maneno ovyo ovyo. Twende pamoja. Ona Wajibi tayari ile mzee kaingia ndani, ambia wana kaole kaole, ujue pale kuna wajibi. Naam. Ehe, kwa hiyo mume na mke kila mmoja sasa ni kufanya wajibu wake kabla hujadai haki. Naam. Kwa hiyo upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Idha ghaba alhubbu bainahuma, upendo ukikosekana kwenye maisha ya ndoa, tawatarat alalaga, mawasiliano yatayumba, yatalegalega, kwa sababu upendo haupo. Ni kama vile shirika lile ambalo mtaji wake nini? Ni pesa. Pesa zikipungua, shirika nalo litalegalega. Pale patapatikana redundancy, sijui mara gari hii imeharibika itengenezwe tena, mtaji umepungua. Na huku kwenye mahaba nako kwenye ndoa, kwa sababu mtaji wake ni upendo, ukipungua maisha ya ndoa yanalegalega. Baada ile mtu akipigwa busu au I love you, si ajibu I love you tu, hajibu I love you. Hebu nenda, kwa sababu upendo umepungua. Lakini upendo ukiwa upo, wewe mwenyewe unajua unafanyaje. Naam. Alafu upendo ukiwa haupo, zadati diqqatu fi istiyadi al-akhta, kila mmoja atakwenda in deep, atakuwa kazi yake ni kutafuta makosa ya mwenziwe tu, alinikosea wapi huyu, aianzishe iwe ni mada hiyo hapo nyumbani, kwa sababu upendo haupo. Kwa sababu mtu usempenda kila jambo msingizia wewe, hata kama hakulifanya, kwa sababu simpendi. Sasa upendo ukiwa haupo, mtu atafuta kosa, akipata kosa moja tu lakumbusha na kosa jengine. Alafu pia mwaka jana ulinifanyia hivi na hivi, mwaka juzi ulifanya, yanakutana yanakutana, ndio unakuja ule msemo judhurul mahabbati taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na maudhi. Mwenzio kila ukimuudhi, fanya haraka umwambie nisamehe, lakini vile umekauka tu, kile kitu kinakaa moyoni, kinakaa mpaka mapenzi yanakuwa hayapo kabisa, mti unaanguka huu, mwakaa tu hivi hivi, hakuna upendo. Hiyo ni hatari. Mweza mkamwagiana uji wa moto, mweza mkapigana miko. Sijui mnanielewa kina mama? Kwa hiyo panatakiwa pawe na upendo. Upendo ukiwepo, hata kama mwenzio akikuudhi kwa bahati mbaya au hata itokee makusudi, lakini kwa sababu upendo upo, basi lile udhi ulioni, kwa sababu Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiati, mambo mazuri yanaondoa mambo mabaya. Hata Mungu kaliona hili. Ndio maana mtu kafanya madudu, siku akileta toba tu hana dhambi hata moja. Haya mazuri atakayoyafanya, hii toba ni jambo zuri, linafuta mambo yote. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya jambo baya fanya zuri, ili zuri litafuta lile baya. Kwa hiyo upendo mnafanya pale nyumbani panakuwa ni shwari. Mwenzio akikuudhi waona kama hakukuudhi. Tuilinde rasilimali hii upendo, rasilimali upendo tuilinde. Waswahili wanasema ukipenda chongo, nasemaje ile? Ukipenda chongo si utaona kengeza sijui. Mtu ana chongo lakini utaona hana chongo, ana makengeza, kwa sababu umempenda. Hata akiwa ni mbaya, lakini kwa sababu ampenda waona ni mzuri. Mwenye mapenzi haoni hata kama macho anayo. Kwa hiyo hiki kitu upenzi, penzi nani, mahaba katika ndoa kinatakiwa kilindwe sana. Upendo ndio utafanya ndoa zetu ziendelee. Taasisi ya ndoa rasilimali yake ni upendo. Ndio ninachotaka kuzungumza kwa njia kwa muhtasari. Taasisi ya ndoa ili iendelee, basi rasilimali yake ni upendo. Kwa hiyo jitahidi sana mamangu, uwe na upendo kwa mumeo. Bila ya upendo kinachotokea nini? Bila ya upendo yasiru zaujani fi ghurfataini munfasilataini, watu wasipopendana watakuwa katika chumba kimoja, lakini chumba kimoja hiki vinakuwa ni vyumba tofauti. Chumba ni kimoja, lakini ni vyumba tofauti, kwa sababu hamko pamoja. Kila mmoja mawazo yake yako kwengine, na hili silo linalotakiwa. Hata mkilala, mmelala pamoja shuka moja, lakini mmoja yuko Buguruni, Mmoja yuko msasani. Ndio maana mume hataki guswa hana hamu, na mke hataki guswa hana hamu. Hebu. Lakini mkiwa pamoja, kila mwenzio akikuona naye muona, wala hamjaambiana njoo, yale macho tu yakwambia njoo na wewe, mko pamoja. Haya yote yanafanywa na upendo. Naam, upendo ndio unaofanya nyumba ikatulia. Upendo, upendo jamani, ndio unafanya nyumba ikatulia. Upendo ukitawala kwenye nyumba, nyumba inakuwa inanukia, hainuki. Na nyumba ikinukia, hutaki kutoka panaponukia, lakini panaponuka utataka utoke. Ndivyo sivyo jamani? Upendo, upendo, upendo. Naam. Idha saitara alhubbu ghurfata an-nawmi yatiruha jawaha bimaani. Upendo. Naam. Sasa hatutaki kuwapa maneno mengi. Huu upendo tutaupata vipi? Ili tuupate huo upendo humo ndani, upendo ambao ni rasilimali ya maisha ya ndoa. Twaupataje? Waja hivi hivi tu? Kila kitu kina sababu zake, na ndio kanuni ya ulimwengu. Mungu dunia alivyoiumba, kanuni yake, yani kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu yake. Upendo una sababu, chuki na sababu, kulia kuna sababu, kucheka kuna sababu, njaa ina sababu, kushiba kuna sababu, namna hii. Sasa hapo tunatakiwa tutafute sababu za upendo ili upendo uwepo nyumbani. Ni zipi? Hatuwapoteze muda, tazungumza hata mbili tatu tu ambazo hizi ni kuu, zinakusanya mambo mengi sana na ndizo ambazo zinaleta vurugu majumbani. Naam, miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta upendo katika nyumba kupitia kwa mwanamke kumfanyia mumewe, kitu cha kwanza ni ataa, utiifu. Huu utiifu ni msiba sasa hivi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisikilize vizuri na wallahi utaniunga mkono, na haswa kwa dada zetu, kwa mama zetu wenye digirii kwenda mbele, wasomi ni balaa. Afadhali hata bumbumbu asiyejua anaweza akawa mtiifu kuliko hao tunaosema ni wasomi, twategemea ndio waonyeshe mfano kwa wengine. Mama yetu alishasema kabla hajakuwa rais, alisema pamoja na cheo changu mimi Mama Samia, lakini napiga magoti kwa mume wangu. Aliyasema kuyasema, lakini wako baadhi ya wasomi na mke ana digirii, wewe darasa la 7 au sekondari, unkulahu na hasara juu, illa man rahima rabbi. Anapata mshahara mkubwa, anapata hela. Na wanawake kuna mashetani yanayowasumbua wanawake. Nikipata muda nitazungumza hayo. Nimekwenda kuambiwa live Arusha, mzee anisindikiza stendi, ananiambia baba Kiruacha nizungumze hili. Wake zetu hivi sasa wataka biashara sana, sio kama sifanye biashara, lakini wakiingia kwenye biashara tu ushamkosa mke, jeuri, hakuna toa tena. Na kweli hata mimi katika bahthi yangu, utafiti wangu, nimeona ni hivyo, ni wachache mno. Msiba. Naam, utiifu, ataa. Allah kule asema fa in ata'nakum fala tabghu, nasemaje la ilaihinna wasila, yani wakishawatii wanawake sabila, msiwatafutie visababu. Allah anasema wanawake wakishawatii, muwe na adabu ni wanaume, msiwatafutie visababu wanawake. Twaa ni muhimu, na kama hakuna twaa Allah asingeweka hivi bwana, kuna mwenye kutii na mwenye kutiiwa. Dunia mheshimiwa, dunia isingekalika, isingekalika mafahali wawili kukaa kwenye nini, zizi moja. Allah ametoa mifano, walillahi almathalul a'la. Anasema lau Mungu angekuwa wawili au angekuwa miungu mingi, hii dunia ingekalika. Headmaster wawili kwenye shule moja, hebu lete picha.
Maimamu wawili hapo, swala imefika, kila mmoja anataka kuswalisha, tutaswali kweli? Na hii twaa aliweka Allah sio twaa ya utumwa, ni twaa ya kutengeneza utaratibu ili maisha yaende. Lakini kama kila mmoja atakaye awe ni mkubwa yeye, pangekalika hapa duniani watu wote wangekuwa matajiri. Ni nani angemtuma mwenziwe? Sheikh, ingekalika dunia kweli? Lakini Allah ana utaratibu wake. Rais mmoja tu aheshimiwe, Mama Samia aheshimiwe. Kama watu wataleta vurugu wasema hawana heshima kwa Mama Samia, Tanzania haitokalika. Huu ni utaratibu ameweka Allah. Na majumbani vile vile, familia ni jamii ndogo, halafu kuna jamii kubwa. Isipotegemaa jamii ndogo, jamii kubwa nayo pia itakuwa faudha, fujo tu. Kwa hiyo ataa, utiifu, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Usipomtii Allah umeumia. Taa, usipokuwa mtiifu kazini umeumia, utafukuzwa kazi. Wewe sio mtiifu, mjeuri. Na majumbani Allah ameweka arrijalu qawwamuna ala nisa, atiiwe huyu. Lakini kuna wanawake maal asafi shadid wanataka watiiwe wao majumbani. Akisema mama mpaka kutoa sadaka mwanaume hatoi kwa ajili ya Mungu wake, mpaka mama aseme mpe sadaka yule yule, usimpe. Sisemi kama na anasingizia, nayajua mimi, nayajua. Tushaenda sehemu sisi, mama kwa sababu amekuchukia baba Kiwasha, basi upate sadaka. Atakuja mtu mwingine atapewa mwenyewe, baba ataka akupe, lakini mama sasa, mimi yule simpendi, usimpe sadaka. Mpaka mambo ya Mungu wake mtu unamuingilia. Wanawake hao, nani kama mama, nani kama mwanamke? Lakini ambaye amesoma dini akamuelewa Allah akauelewa Uislamu vilivyo, ndio huyo anaingia nani kama mama. Lakini kinyume cha hapo ni balaa. Inna kaidakunna adhim. Utiifu majumbani ili nyumba itulie. Ataa tajlibu almahabba, utiifu unaleta upendo. Mfano mdogo, nyumbani kwako una watoto wawili, mmoja ukimtuma anatumika, mwingine ukimtuma hatumiki. Utampenda nani? Jamani, nauliza, utampenda nani? Mwalimu shuleni, mtoto mmoja ana adabu, ana nidhamu, na ambalo toto tundu halina adabu, utampenda nani? Sasa ndio hivyo, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Mtume anasema nyoyo zimeumbwa zimpende yule mwenye kuzitendea wema na kumchukia yule mwenye kuzitendea ubaya. Kwa hiyo mtoto akiwa mtiifu, mke akiwa mtiifu, lazima wewe mume utampenda yule. Na kama mume mkewe ni mtiifu ampendi, utumpeleke hospitali, lazima atakuwa ni tahira, akili yake itakuwa na matatizo. Mke mtiifu alafu mume hampendi yule mke, alafu huyu akili yake fihi mushkila, ikhtala aqlu, akili yake ni mbovu. Maana jambo zuri kutiiwa. Sasa utiifu unaleta upendo katika nyumba, na kutokuwa na utiifu kunaleta bugdha katika nyumba. Utiifu unaondoa mzozo katika nyumba, lakini kusipokuwa na utiifu kutakuja mijadala, alafu kutakuja mizozo. Baada ya mizozo hatima yake ndoa inavunjika. Maana mke ataka hivi, mume ataka hivi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe mtiifu, lakini akiwa si mtiifu, nyumba itakuwa na mabalaa, ukaidi utapatikana pale, itakuwa balaa tu. Alafu vile vile itakuwa mwanamke akiwa sio mtiifu, itakuwa hakumpa mume haki yake ya usimamizi, ile arrijalu qawwamuna ala nisa, itakuwa hujampa haki yake mume, hujamtendea haki yake, umemdhulumu. Kwenye dhulma Mungu anaweka baraka? Balaa. Allah amekataza dhulma, wala tadhalamu, msidhulumiane. Kwa hiyo utiifu, mimi naongea na watu wazima, siongea na watu wadogo. Nyote mnajua kwamba utiifu ndio unaojenga. Mtii mumeo, na kama mumeo ana matatizo, huna sababu ya kutokumtii. Ziko njia, dini yetu ya Kiislamu imeweka, yani imeweka kila kitu. Na mtii, unamtii kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya nani? Sasa ile halipo kwa kina mama. Mheshimiwa, ile halipo, kama lipo matatizo yasingekuwa ni mengi. Watu wanachukua maamuzi tu mara moja yamekwisha. Wewe kama angalia kazini kwako tu, utiifu unaufanya na unapata madudu, unatukanwa kabisa, unatukanwa na nani, na bosi wako, lakini bado wewe ni mtiifu, tena unarudi chini kabisa. Lakini huku kwa mume alafu wasema eti unamtii kwa ajili ya Allah, lakini ndio haraka sana kuleta matatizo. Mtii kwa ajili ya Allah. Mtu yoyote anayefanya jambo kwa ajili ya Allah, wallahi Allah anamrahisishia mambo yake. Mimi sikutii wewe kwa ajili yako wewe, ni Allah aliyeniumba, ndiye ambaye ameniambia nikutii wewe, kwa hiyo nafanya kwa ajili yake. Kama ninayokufanyia yote huna shukrani. Kina mama, kama mume hana shukurani, na wako wanaume hawana shukurani, si tunajua hayo. Kuna wanawake wanaotii waume zao, kuna wanawake wana tabia nzuri, wanafanya mambo yao vizuri, lakini wanaume hawana shukurani. Kama hana shukurani, je, Mungu naye hana shukurani? Wewe utazikwa naye? Utazikwa naye mumeo? Kila unavyompenda, kila anavyokupenda, utazikwa naye? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku ya Kiyama kila mmoja atajua lake, ila baba atakuwa na kizaazaa, ataulizwa familia yako ulichunga vipi, na mama pia utaulizwa familia yako uli. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fanya wajibu wako, addi ma alaika wala alaika, fanya wajibu wako alafu khalas, huna tatizo tena kwa Mungu. Kwa hiyo mfanyie kwa ajili ya Allah. Amerudisha majibu mazuri, maana wa hal jazaa'u ihsan illa al-ihsan, yani kwa tafsiri ya Kiswahili kwamba kunakokwenda wema kuna rudi wema. Ndivyo ilivyo kibinadamu, ukimfanyia mwenzako jambo jema na wewe uone anakufanya wema, lakini kama anakufanya mabaya, basi nafanya kwa ajili ya Allah. Allah ndiye atakayekulipa. Utaki pepo wewe mwanamke? Utaki pepo? Unataka wewe mwache, ndio kule wajibu. Fanya wajibu wako, shauri yako. Kama mwenzako haendi kazini, anatoroka kazini, wewe na wewe ndio utoroke kazini, wewe utakuwa na akili kweli? Fanya wajibu wako ndugu yangu, fanya wajibu wako na unafanya kwa ajili ya Allah. Allah atakulipa. Anasemaje Allah katika sura Al-Insan? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Sisi tunamtaka Allah tu. Inna nakhafu min rabbina yawman kana abusan qamtarira, namna hiyo. Kwa hiyo la kwanza ni twaa. Twaa inaleta upendo katika nyumba. Jengine alkhidma. Alkhidma, huduma kwa kina mama, mtake mstake, leo hii huduma majumbani hakuna. Kwanza mwanamke tu nenda kazini, wewe nenda